Ndugu zangu, nikiri na nimshukuru sana Profesa Ikongo Bishop. Amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuleta amani. Viongozi wa dini mna mchango mkubwa katika kuleta amani katika nchi hii.
Kila mmoja ashike kwenye hapa, kwenye moyo wake hapa, sehemu ambayo anahisi kuna moyo. Hivi ukishika unajua kwamba moyo upo ndani? Unahisi? Lakini ukitulia hivi unajua wewe unaotembea unao moyo. Wakati mwingine unaweza usifahamu sana kama una moyo au hapana. Lakini kazi za moyo ni kubwa ndani ya mwili wa binadamu. Nazungumzia jeshi la polisi na kazi zake. Unapoona amani ni kama moyo uko ndani, hauwezi kujua kazi kubwa inayofanyika na jeshi la polisi. Lakini kunapokuwa na amani ikitamalaki, utulivu, watu wanafanya shughuli za namna hii, ndipo utajua usalama upo.
Amen.
Nchi zingine hazina usalama, hakuna utulivu. Leo hii Tanzania unatembea kifua mbele, unakwenda pale na pale, unafanya shughuli zako, mwenye mchicha anauza, mwenye biashara anafanya, ni kwa sababu ya amani ya Tanzania.
Alafu niwaambie watu wa Mungu, tunawashukuru sana. Ngoja niwaambie, katika Biblia haitambui, yani hakuna mahali panasema Mungu ni Mungu wa maaskofu, eti Mungu ni Mungu wa wachungaji, eti Mungu ni Mungu wa viongozi wa dini. Lakini Biblia inasema Mungu ni Mungu wa majeshi. Mmeshajiuliza hilo? Kwa nini Biblia inasema Mungu ni Mungu wa majeshi na yeye anajitambulisha ni wa majeshi? Afande RPC, mgeni wetu rasmi, mmetushibisha. Tunafurahi sana na washukuru mno. Kwa sababu ya muda nawashukuru sana. Watumishi wa Mungu, mnasemaje?
Haleluya.
Hebu tupige makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya wahubiri wazuri. Mheshimiwa RPC, tunaomba uwalete tena. Mimi nimesimama tu kushukuru, nirudishe maiki kwenu. Kwa kweli tunashukuru sana.
Amani itawale Tanzania. Haleluya.